Anakuja kutukamilisha, anakuja kututengeneza, anakuja kutuleta, kutusababishia tutafute toba kwa Mungu. Lakini angalia vile ambavyo watu bado tunashikilia maovu yale yale. Amen, amen. Sikia, maamuzi unayoyafanya leo, kama ni maamuzi mabaya, ujue yamebeba hatima ya maisha yako ya kesho. Wewe utakayeweza kuwasengenya watu, utakayeweza kuwasema watu wengine vibaya, sikia, kesho maamuzi, matokeo ya kusema kwako vibaya wengine kunakuja kesho. Matokeo ya kesho yatakuwaje? Maana yake wote hata uliokuwa unawaambia habari za wengine wataanza kukukimbia. Wote uliokuwa unasema nao habari za wengine wataanza kukuona mbaya. Kwa nini? Kwa sababu unachokifanya na kukifanyia maamuzi leo, matokeo yanakuja kesho. Sasa ni afadhali matokeo ya kesho yaje yatakaoendelea kukupa heshima, lakini kuliko yakaleta majuto. Amen. Sikia, kuna watu walifanya maamuzi mabaya wakati wa ubinti wao, wakati wa ujana wao. Walipoambiwa wasome hawakusoma, walizani wao wanachelewa kutafuta maisha. Walipokataa kusoma, wazazi nao wakakata tamaa juu ya kusoma kwao. Walipofika mahala, elimu inaanza kuwa limit kwamba ili ufike hapa lazima uwe na kiwango hiki cha elimu, ili ufanye hiki lazima uwe na kiwango hiki cha elimu. Angalia, kunaanza kuja neno nasema ninge, ninge. Sikia, ninge huwa haiji kwenye mafanikio. Ninge inakuja palipotokea uharibifu. Ninge inakuja mahali pa majuto. Ninge inakuja mahali ambapo mtu amekata tamaa. Ninge panakuja penye matokeo mabaya. Amen. Sasa wewe sikiliza, uendelee kushikilia roho ya ulevi. Unakuja ukitoka kanisani unaanza kusikia hamu, pite ukapige moja angalau baridi, pige moja hapo halafu uende. Huku umetoka kanisani. Sikia, unaweza ukawa unatukimbia sisi, unajificha, mchungaji wako nisijue, mzee wako asijue, wenda hata ndugu.